How are you, my people? I hope you're doing good. I'm also doing fine, as you can see, and I'm back again with another interesting topic where I'm going to talk about something very interesting, something very important, something that we cannot miss to watch, something that we cannot miss to talk about. And I hope you have been enjoying my content previously. If you've not been watching my content, kindly go back to my videos, get to watch and learn something. Keep on liking my content if you're truly learning something new by the day. Get to comment, tell me everything that you want to tell me in the comment box, and I'll be able to reply to you, you know. And I want to take this time also to appreciate the people that have subscribed to my channel. Asante sana, nawapenda sana. Get to invite your friends, get to invite your relatives, your everybody, so that they can come and learn with me or with us. For everybody that has taken time to go through my videos, I want to say a big thank you. To everybody that is liking and commenting in my videos, asante sana. For the loves who are sharing my work to their people in their WhatsApp status, in their Facebook, in everywhere. For those people that are telling people to come to my channel, I really appreciate. I don't take it for granted. Nawapenda sana. So in today's video, I'm going to talk about common money mistakes that we are making. We are making the things that are really making us turn from poor to poorer by the day, things that are making us go broke, or things, those just any mistake that is related to money, things that we go wrong, things that we need to look about, things that we need to change so that we make a brighter future or we make a better tomorrow for us. So karibu sana, nawapenda nyote. Welcome. So my people, into my first point that I'm going to put across is living beyond your means. You know what I mean by living beyond your means? Is living in an expensive house that you strain to pay, getting very expensive furniture in the house, una strain, actually una strain hata you don't have any savings, but rather usave uende kuzinunua. Not that you have any other saving, but you are specifically saving for this thing kenye unaenda kununua tu uweke kwa nyumba. Yani maybe you are spending a lot of money, you are doing shopping which is very unnecessary. You are spending a lot of money on buying expensive outfits, expensive furniture, electronics, utensils, everything. Taking your kids to expensive schools whereby una strain manze, una strain. Then something else also is by hata wakati mwingine buying expensive cars zinakunywa mafuta mingi, what you cannot afford, to a point sasa unapata kuna gari kubwa inakunywa mafuta mingi, you don't have even money to fuel your car, imelala pale tu. You have a very nice expensive car but you cannot fuel it. Why? Because either iko na loans ama iko na inakunywa mafuta mingi, you cannot even afford to service it, you cannot even afford to fuel it. Living in a very expensive apartment yenye ikifika tu end month, half of your salary inaingia kwa nyumba yenye unaishi. Get to think about it. What are you doing to yourself? Naeka watoto kwa shule yenye hata huwezi lipa school fees. What are you doing to yourself, my people? Get to think about it. And the earlier you realize that you are living beyond your means, the better for you. The second thing is about taking loans unnecessarily. No, kuna watu wanapenda tu loan, by the way. Kuna watu wanapenda kuchukua loan. Yaani mtu anaweza hata shika simu, akishika tu simu afikirie tu, Hapana, mimi mbona sina loan? Kenya yenyewe iko na loan na mimi sina loan. Yaani anaingia tu hata kwa zile online, how do you call them, online lenders. Unapata kama uko eligible kuomba loan, hata kama haukuwa na anything in mind kenye unaweza taka kuomba hiyo pesa ufanyie, umeclick tu umeomba pesa. Actually umeomba the highest amount yenye wanaweza kupatia, not because you really need that loan, but because unataka tu uombe hiyo loan. Then you get to spend it on unnecessary things, mpaka nachanganyikiwa, unnecessary things. Then unapata siku bado zinaendelea kuhesabu. The days coming when you're supposed to pay, you're going to pay with interest on top of it. Unapata kwamba umefanyia hasara kubwa sana. Ama mtu anasikia tu kuna chama mahali watu wanapeana loan, either you are a member ama hata kama hauko member, unasikia tu, as long as unasikia tu kuna chama pale watu wanapeana loan, wewe ni nani? Unachukua loan, unakuja unaanza kusema sasa hii loan, unajua nilichukua loan. Yani you just find it funny kukuwa na pesa ya loan kwa mfuko wako just because you want to have money. You just want money in your pocket. You just want to walk around with empty pockets. Wewe, as long as, sorry about that, as long as umepata kwamba kuna kwenye unaweza chukua loan, unachukua tu pesa, whether you have something to do with that money ama kama hauna kitu ya kufanyia, unataka tu uchukue pesa, bora tu ukuwe na pesa. At the end of the day unapata hii pesa yenye uliomba umefanyia kitu yenye hata si ya maana, unaenda kulipa na interest. Another mistake pia yenye watu wanafanyanga ni if you are working somewhere, nafika mwezi katikati ushasota, ulishatumia pesa yako, living beyond your means, and then ama emergency ilikuja ama just something happened, unaenda pale kwa mdosi unamwambia, "By the way, unaweza nisaidia na ka advance?" Haya, mimi na fix. Unachukua advance yako, end month is coming, utapata pesa yako nusu, obviously utapata pesa yako nusu. Ukishapata hii pesa yako nusu, think about it, it is actually going to affect you for a very long time. Kama huna kitu ya kukurudisha hapo katikati into your nini, kwa lane yako, you are going to suffer for a very long period of time, sababu umeshaomba advance. Obviously kama hukupewa pesa yote mwisho wa mwezi, matumizi ni zile zile zimebaki bado. You have to pay maybe your rent, your expenses, maybe school fees, whatever that it is, bado matumizi ni yale yale yanakungoja. Sasa umeshapata pesa nusu, so that means either unaenda kuchukua tena loan kwingine ndio uweze kujazilia kwa hizi vitu zenye ulikuwa unafaa kufanya, ama unaenda pia kuomba advance ingine. So wewe utashinda tu kama unaishi hivyo. It comes at a cost, my people. Kama sio kitu pressing, pressing, pressing kabisa, achana na maneno za kuomba advance, achana na maneno za kuomba loans. They really drain people, ni venye tu watu hawajui. And there is a joy that comes when you're living within your means. Wakati unajua hauna loan ya mtu, unajua you can really go far. Another thing I wanted to talk about is sometimes, especially wamama, tunapendanga, umesikia tu chama mahali, puff, umeingia ndani. Umesikia people, yani umesikia watu wako na welfare mahali, wewe umeshaingia ndani. You don't get to calculate how this thing is going to affect your finances. Una join tu as long as ulisikia watu wanaingia kitu fulani, wewe uko tu ndani kama squad. You come back again, unapata the finances that you're getting ni zile zile, no zero savings, source of income inabaki ni ile ile. Unapata umeanza sasa kustruggle with so many things, umeanza kujiongezea vitu zenye hata uwezi. Sasa inafika kama ni chama ulishaingia already, uko na chama zingine, unaanza kukopa ulipe chama, so that wakati sasa chama yako unapewa, unapata, oh my dear, you have nothing, you don't get even to enjoy your money in peace. Sababu gani? Madeni, east west, east west, right and right, left and center. Who are you trying to impress? Who are you trying to impress? Ni hao wanachama ama ni wale marafiki zako, eh?
Saying a no, if people approach you, "Come join our welfare, come join our chama," you don't have to show them that uko na pesa. Hmm? You don't need to. Hizi mashow zenye tunakwanga nazo, especially wamama, ndo huwa zinatusumbua sana, because if you cannot afford it, waambie tu ni sawa, mimi siwezi sahi, I have a lot of things, ama niko na zingine. It will save you a lot of stress. Another thing is also jumping into proposals. Yani unajua mtu anakuja anakuambia, "By the way, kuna kabiashara nimesikia, kuna kadeal fulani watu wanafanya hapa, si ukuje tuingie, by the way katatupatia do." Wewe naye ni nani? Mtu anakubebea akili, poof, ndani. Kama ni shamba ulisikia watu wamenunua mahali, wanataka kufanya something, umesikia tu wao wamekaa wakafanya, you are not even there from the beginning. Hii ni idea ya mtu alikaa akajifikiria mwenyewe, akakuja akakuletea without thinking. Huko zile za I'm in anything about money, I'm in, bila kufikiria, bila kukaa chini ufikirie kwanza, how is this thing going to affect your finances? Because kupata kwangu sio kwako, kupata kwa mtu mwingine sio kwa mtu mwingine. Get to think about yourself, make your own decisions without relying on people. Huyo mtu mwenye alifikiria kukuja na hiyo idea, labda ako na source of income, yani ako na reason zake zenye zimefanya akafikiria kufanya hiyo kitu. So people should not just come to you kwa sababu either wanajua wewe uko na uwezo wa kuambia, "Come, kuja tufanye kitu," na wewe ni nani? Uingie hapo, poof, in a month or two unaanza kugundua sasa kumbe ulifanya mistake. Ni nani atakuokoa? Of course nobody. Get to make decisions on your own. There is power in saying no. Wacha kufikiria eti watu watasema eti wataanza kuona vibaya, eti wataanza kusema umesota. Of course kila mtu anakwanga amesota. Huwezi kuimpress kila mtu. If somebody has their own ideas, wasikize, waambie, "It's okay, by this, it's a good thing, get to try, maybe I'll go and think about it, ama I'm not in a position kuweza kuingia kwa hiyo kitu," because hakuna mtu anakuchapa. There will be so much peace at the end of that nini, that whatever it is, wakati utagundua kwamba you made the right decision kukataa kuliko kuanza kustrain, uanze kulia peke yako, and most especially because it was not your idea. You get it? Yeah. Thing also watu wanafanyanga ni ku impulse buying, especially sisi wanawake. Unapita tu unapata watu kunauzwa bag supu supu, ulikuwa umeenda soko kutafuta mboga, unapatana na bag supu, umeshaingia pale online, umeshaingia pale pa pa pa, umeshatoa pesa yako pale kwenye ulikuwa umeweka, unataka yani just because you came across that beautiful thing, yeah. Lakini zingine zinakwanga majaribu. Hata sisi wanawake pia tunapatanga temptation sana. Wanaume, I don't know how you do. By the way, how do you do it? Because with us ladies, ay, ay, ay. Kwanza nikuje I come across something nice, maybe outfit, Maybe bag ama some ka utensil, yani just anything, bedding, curtain. Ai, hapana. Hapo ni pale unafikanga tu naambia Mungu akipole, mimi sitaweza. But again, we can get to control ourselves, I believe, kwa sababu if you sit down and plan your finances well, useme, "Hapana, mimi kama naenda soko leo, I'm going to get this and this," strictly on a budget, you can make it. Ama unaweza hata reduce impulse buying. Sisi kwetu ladies, it is something hata mi mwenyewe I cannot afford to manage it, but you can control. Kuna zingine tu unaweza control kidogo. Yeah, don't get to buy everything, ama usinunue kwa sababu umeona mtu mwingine akinunua. Unajua sometimes kama maybe tuko kwa ka group hivi, unapata maybe mtu anakuambia ama somebody just comes and tells you, "Nipe company, I'm going somewhere to get something." And then sasa ni yeye, kumbuka ni yeye ameenda kununua. Wewe ukifika pale uko zile za hata mimi, na hauna pesa, ama hata unamwambia, "Hebu nilipie, nitakusort tukirudi, ama nitakusort next week." That is impulse buying. It comes with its own negative consequences, so get to think about it. Stop if you can, ama yani Try to cut down the cost of impulse buying. Sometimes funga hata macho usione hizo vitu. Another thing watu wanashindanga wakisema, money mistake ingine yenye watu wanafanyanga ni mtu anataka kusave kabisa. First of all, plan your savings. At least have your savings. That is it. There is no question about it. Kweli na kasaving kadogo katakusaidia in case of anything. But sasa mtu anafikanga anasema, wama wacha tu nitaanza kusave wakati nitanunua kwanza ile TV yenye imekuja, ile latest, ile Hisense ndo nitanunua. Alafu nikishanunua hiyo sasa nitaanza kusave. Nakanisha pesa, umeenda umenunua, umeweka kwa nyumba. Kumbuka ulishajiambia aje, hiyo tu nitanunua, nikishaiweka tu kwa nyumba sasa nitaanza kusave. Umesave maybe for that TV maybe for 2-3 months, already umeshaileta kwa nyumba. You go to the market, unapatana na speaker ingine imeingia kali, uko zile za ai, hapana, hii ndio imeingia soko, I wanna get it. After kupata hii sasa, nitafunga macho kabisa. The next day utaenda pale Quickmart or Tuskys, Naivas or wherever, upatana na ile TV, yani ile fridge kali, kwa zile za ama nilienda kwa Mwende nikapatana kuna ile fridge ya milango mbili na mimi niko na kale kadogo, no, I have to get it. Nikishaipata sasa, I promise myself sasa nitaanza kusave. Kesho utaona dispenser ingine kali. That is how you are going to live for the rest of your life. Kaa hapo ukitaka kuupgrade kila siku, unataka kuupgrade kila kitu kwa nyumba, unataka kuupgrade at the expense of your own savings. You will never save. Utabaki tu hapo ukiendelea kununua vitu, ukinunua vitu, wewe uko na vitu mingi kwa nyumba, mtu anakuja, uko na nyumba, uko na vitu mingi umejaza kwa nyumba, nyumba ya wenyewe actually. You are paying rent, unaendelea kuweka vitu kwa nyumba, unaendelea. Yani hauna kitu kingine meaningful yenye unaweza fikiria kwanza kufanya, ama another investment yenye inaweza kuletea pesa. You know, it is very sad. And something also is about something also that people do ni mtu anaanzanga kusema hii kazi nafanya nalipwa pesa kidogo, sasa siwezi save, nitaanza kusave wakati nitapata kazi ya yenye atakuwa nalipwa. Maybe kama tuseme unalipwa 10K kwenye huko, ama unalipwa hata 5K, maybe unafanya hata kazi ya nyumba, you are being paid 5000, unaanza kusema hii kazi siwezi save, wacha nitaenda nifanye, nikishafanya maybe kazi ya salon, nikianza kulipwa ile yenye napewa kila siku, that is when I'll get to be saving. Ama unalipwa hata kwenye huko, yani anywhere where you are, uko zile za nikipewa promotion, nikianza kulipwa pesa mingi, that is when nitaanza kusave. Utabaki ukiomba kila siku, miaka zinaendelea kusonga, ukingoja ukuje kusave wakati utaanza kulipwa pesa mingi. Kumbuka saa hii na hizi maeconomy zenye tunaishi nazo, maisha inaendelea kuwa ngumu by the day, kila siku, kila siku maisha inaendelea kuwa ngumu. Leo haiko venye ilikuwa jana, haiko venye na kesho sio hivyo itakuwa. Get to think about it. The earlier you start saving, hata kama una earn 1000, unaweza sema hii 1000, let me just save 10%, yani ka 100 bob. You get? Uanze tu kuweka mahali katakusaidia siku moja, ama in case of anything, any emergency. Sasa zile zenye watu mna spendingi everything, yani you spend everything that you earn, hauna saving, savings ni zero bob. Hadi inafika siku yenyewe mshahara ikiweza chelewa tu kidogo hivi, unabaki we hauna, you have nothing, hauna hata kitu ya kulipa hata mfanyikazi, hauna, yani there is nothing. If anything comes, hata kama ni matanga, hata kama ni ugonjwa, utabaki tu kwa nyumba umekwama. There is nothing like utaanza kusave wakati utakuwa unapata pesa mingi. There is nothing like utaanza kusave wakati utamaliza loan yako. Start saving. Hiyo kazi unafanya, what if haiko kesho? Hmm? Hivi kama uko kwa biashara, what if hiyo kesho ufike hiyo biashara yako, something just happens? What will you do? Utaanzia wapi? Start saving wherever you are. Hata kama unafanya ka contract ka kupata 100 per day, Spend 50 bob, spend 60 bob, the rest save. Cha muhimu, live within your means. Live within your means na uweke savings as a priority. Kapesa kadogo tu kenye una save katakusaidia kesho, mtu wangu, usidanganyike. Another thing enye watu pia wanashindanga wakisema, especially the employed people, juu tu wanajua kuna kitu inaitwanga pension. Mtu ako zile za no, mimi hata sitaki kujenga, mimi wacha tu niishi maisha yangu vizuri, nilisumbuka maisha yangu yote, wacha niishi vizuri, wacha mi nikae rentals, nikiretire nitapewa pension. Hii pension nitapewa ndo nitajenga nayo nyumba, ndo nitanunua nayo gari, ndo nitafanyia ABCD. Kwa sahi wacha kwanza nikaishi, let me live my own life as I please. And then you forget sio wewe ndio architecture wa maisha yako. You don't know what is going to happen tomorrow. Ndio maana mnaonanga tu watu wanafanya kazi mzuri kwenye wanafanya, mtu anapata pesa mzuri, alafu ana spend pesa yake recklessly, anakula, anakunywa, kama ni mwanamke kununua vitu, spending your money on things that don't even matter. Kama ni mwanaume maybe ukunywe, spending your money on vehicles, on wanawake, side chicks here and there, buying expensive things, party after party, venye wanasemanga party after party. Mwisho wake, my friend, something happens to you. Something happens to you. God forbid upate either umefiwa. Nimeonanga, and I think this culture runs among kila mtu. Like mi am a Kisii. Sasa naonanga mtu ukikufa, hata kama ulikuwa unafanya kazi kubwa aje, hauku umejenga nyumbani, unakuja kuzikwa nyumbani. Wacha nikwambie, utazikwa na kanyumba kamad ama kamabati, kanyumba katapigiliwa tu hivi kidogo ukuje kimila, hiyo ndo nyumba uta. Na hapo you are living large. Hii ndo zile unapatanga, by the way, watu unaishi tao kwenye mko, yani watu wanawaona kama masonko. Unaona tu mtu anasema mtu fulani, hey, yule ni mado. Kama ni kutreat wanawake, ako na pesa mingi, anapeana east west. Kama ni mwanamke, hakuna latest wig ako nayo, latest fashion ako nayo, lakini enda kwao nyumbani, there is nothing. There is nothing. Either ka something tu ka happen hivi ipate sasa ile yenye mtu unabidi muende kwa kina mtu, unaenda unapata there is nothing. Alafu unaanza kujiuliza, jameni, huyu ni yule kweli, huyu ni yule. Hadi aibu sasa inaanza kukuingilia hapo. Sasa ndo hata self esteem inaanza kurukanga chini, inaanza kwenda below, below, below. Huh? Spend your money wisely. Usingoje ukisema eti ukiretire ndo utakuja kufanya ABCD. Nani alikwambia Mungu atakupatia hizo siku zote mpaka hiyo wakati? Think about it. You know, your tomorrow, hata after pension, hata kwanza ukipewa hiyo pension, tuseme umekula yote umemaliza, ama sasa ndo umetumia, umeanza kufika hapo. Then umeitumia yote kufanya those things that you were supposed to do zenye hukufanya. Maisha yako itakuwaje sasa hapo before? Si unaona sasa utabaki ni kama utabaki ukisumbuka. Investments hazingojangi, savings hazingoji. Get to sort yourself on time. Usikwange ukishinda ukiweka your hopes kwa pesa yenye hata hujui, kwa pesa yenye hata hujui eti itakuwa. And then watu wengine pia wanashindanga wakisema eti kuna deal wanangoja ivane, alafu ndio wafanye something. Maybe something is really at a mess. Then uko tu pale umeshika simu yako, SportPesa. Maybe unangoja hiyo SportPesa ikuje kupatia pesa yako, yani si pesa yako, unangoja kwa pesa yenye hata hujui kama iko ama haiko, ndio unangoja tukuje kufanya ABCD. My dear friends, get to think about yourselves. Get to think. Jiulizange kwanza kama uko normal. Eti kuna deal unangoja ivane ndio ikuje kupangia maisha. Maisha gani? Do you even have one?
Kama ukweli umekaa tu mahali and you are waiting for something that you don't even know if it exists. Hey. Kuna deal fulani nangoja, kuna ka deal fulani by the nangoja kaivane, nisaidie na thao. Kuna deal nangoja ivane, alafu nitakurefund. Deal nakataa kuivana, ushaweka thao yako deni mahali. Venye umeiweka mahali hiyo thao, uko zile za hai. Sasa yule nilimwambia nitamlipa kesho, kesho imeshapita, hujapata. Next unaona unafanya nini? Unaenda tena unatafuta mtu mwingine pia unamuomba tena the same way venye uliomba. Mm? Madeni zinaendelea kuongezeka, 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 na hivyo ndio utangoja kadeal kaivane forever without doing anything constructive. Another thing pia yenye watu wanafanyanga ni kuna watu, by the way, ukiwaambianga "Come we do these things together," mtu anakataa. Yani mtu anajiona yeye ni mwerevu sana, they want to do things on their own. Let me tell you something, kuna kwanga na kale kasei eti alone, I don't know how it goes, but I remember it, together we can go far, alone you cannot do much. Hmm? Investment zingine na savings zingine ni vitu kama hizi za machama. Unaingia kwa machama, then unawekanisha pesa pamoja, unaona, kusonga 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 kusonga, that is how you get to achieve and attain something. Lakini ukisema you'll do on your own, utakaa hapo hapo ukiendelea kuwa tu na ndoto ndoto zenyewe, utaendelea tu kungoja ukiomba Mungu, fungua milango, fungua milango, fungua milango. Sometimes ingiana na watu, sikiliza watu, wacha kujifanya we ni mwerevu sana, wacha kujifanya eti sasa wewe uko na pesa ama unaona like when, yani unaona watu wengine ni kama there is nothing wanaweza kusaidia. Hata hizi great ideas zinakwanga, people do come together, watu wanaingia pamoja, they talk about something and then you get idea, you fetch ideas from there. Hizo ideas, they can take you far. Usijifanyange mwerevu, hutaki kuingia sasa kwa machama za wamama, hutaki kuingia kwa mawelfare, hutaki kukaa chini uongee about these investments whatever na watu. Unataka you just want to be you, but unajiambia wewe ni wa maana sana, hutaki kuinteract na watu wengine wakupea ideas. Why? Because maybe unaona ni kama watu hawana kitu ya kuambia. Think about it. So my people, that is all for today, and I hope you get to learn about something and do something about your finances so that your tomorrow can be better. Thanks for today. If you've come this far with me na haujawapata kusoma kakitu, kindly, kindly do something and click on that subscribe button. We get to learn more. Asante sana. Let's meet in our next video.